Yapo mambo ambayo tukifikiria, yapo mambo ambayo tukiwazia, tunaishia kwa Mungu kunyenyekea na binadamu kuwanyenyekea. Kwa mfano, mwisho wa maisha ukiufikiria, moyoni ukaanza kujiulizia, hivi siku nikiishiwa nguvu, nani nitamkimbilia? Hivi siku nikiwa mgonjwa, nani atanisaidia? Au siku mali zangu zikiteketea, nani atanisaidia? Nani atanionyesha njia siku nikipotea? Hapo ndipo utagundua, baada ya kujiuliza na kutafakari kwa kina, kwamba katika maisha bora kunyenyekea kuliko kunyenyekeshwa na usiyemjua. Hapo ndipo utagundua umuhimu wa unyenyekevu chini ya jua. Hapo ndipo utagundua bora umaarufu kufuate kama kivuli kwa matendo yako kuliko kuutafuta umaarufu kwa matendo yako. Wakati mwingine huwa nawaza, hivi katika shule zetu tungekuwa na somo la maisha, tukajifunza kuishi maisha yanayoridhisha, ingekuwaje? Nafikiri wengi tungejua kuishi kwa jinsi ya kuridhisha. Kati ya mambo ambayo nimegundua, watu wengi hufikiri kuishi vema mwishoni mwa maisha, wakati ambapo nguvu zao zimeisha. Hapo ndipo wanathamini kuomba msamaha. Hapo ndipo wanatamani kuongea na kila mtu. Hapo ndipo wanatamani kumsalimia kila mtu. Hapo ndipo wanatamani kupigiwa simu na watu. Angali wakati walipokuwa na nguvu, hata hizo simu walikuwa hawazipokei. Hapo ndipo badala ya kuthamini vitu, huanza kuthamini watu. Masikitiko mengi na majonzi mengi hutawala katika maisha ya hao watu, kwa sababu katika hali zao ukimbiwa hata na ndugu zao, kwa sababu walipokuwa navyo hawakujua kwamba hivyo vitaisha hivyo hivyo, wakawadharau ndugu zao. Ndugu zao wakaishi kwa shida, hali wao maisha yao yalikuwa mazuri tena ya kifahari kwao. Ninapowazia hayo na kutafakari hayo, naona wazi kwa nini Yesu alipinga vikali mambo kama hayo. Mambo ya kualikwa karamuni na kukaa viti vya mbele ya macho. Hapo ndipo nagundua kwa nini Yesu alisema hilo jambo, kwamba ni bora kukaa kiti cha nyuma katika eneo la tukio kuliko kujichagulia kiti cha mbele kisha ukarudishwa kiti cha nyuma katika eneo la tukio ukaonekana kituko. Yaani ni bora kunyenyekea kuliko kunyenyekeshwa. Unyenyekevu ni kitu muhimu sana. Kwa mwelewa, unyenyekevu si ujinga. Kwa mwenye majivuno, unyenyekevu ni ujinga. Ila inatosha tuseme ni unyenyekevu unaoleta kuheshimiana. Ni unyenyekevu unaoleta kusaidiana. Ni unyenyekevu unaoleta kusameheana. Ni unyenyekevu unaopunguza kudharauliana. Ni unyenyekevu unaoleta mafanikio pasipo hata kushindana. Nikiwa na unyenyekevu nitapiga hatua, kwa sababu nitaweza kuomba ushauri kwa wakubwa. Tena nikiwa na unyenyekevu nitapenda na kufurahia mafanikio ya wale walionitangulia.
Nikiwa na unyenyekevu, nitapenda niliowatangulia hapa duniani nao wafanikiwe. Nikiwa na unyenyekevu, mafanikio yangu hayatatawala kichwa changu, bali mafanikio ya wengine yataongoza fikra zangu. Kama Nelson Mandela alivyosema, mnyenyekevu, mtu mwenye unyenyekevu sio tishio kwa watu. Nami najua nikinyenyekea sitakuwa tishio. Na kama Isaac Newton mwanasayansi alivyosema, nimeona mengi na kujifunza mengi kwa sababu ya kubebwa katika mabega ya wakubwa. Nami najua nikinyenyekea nami nitaona mengi na nitajifunza mengi. Na kama Yoshua bin Sira asemavyo, mwanangu, wakati wa kufanikiwa uendelee katika unyenyekevu, na kadiri ulivyo mkuu uzidi kujinyenyekesha, nawe utapata kibali machoni pa Bwana. Hakika nami nikinyenyekea nitaonja mbingu hapa duniani. Ee Mungu, najua nikikuomba mafanikio utanipa, ila naomba unipe unyenyekevu, nisijepokea mafanikio hayo nikavimba kichwa na kutunisha mabega, nikakusahau wewe na kujiona bora kuliko wenzangu.